Neno la Ngarawani, wakati tumekuja hapa tukakuta hawa waindaji, kwa sababu waindaji hawa walikuwa na singira yao. Walikuwa wana maneno yao wa kusema kwamba tutakukuta kwenye hame gani. Wanasema kwamba utatukuta Ngarawani, Mangwesi. Walikuwa wana vituo.
Ndio hilo neno.
Ndio sasa jina hilo likatokea Ngarawani.
Tuendelee.
Tumekuja tumekaa hapa, tulikuta ni pori. Tukaingia hapa, kuna watu walikuwa wanainda, wanaishi pale mlimani Ngarawani. Na sisi tukaja tukawakuta na tukaendelea kulima na kufuga. Tulipomaliza hapo, wale waindaji wakarudi kwao, walikuwa ni Wangurueme. Basi tukaendelea kuita hii Ngarawani, ikawa ni hivyo, ikaitwa Ngarawani.
Mnakumbuka ni mwaka gani ambao mlihamia?
Sisi miaka tuliohamia hapa, tumehamia hapa 1960 noti.
Na mlikuwa mnajishughulisha na kilimo na ufugaji?
Tulikuwa tunashughulika na kilimo na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Sasa nyie wakati mnakuwa, mlikuwa mnapendelea kufanya nini kama vijana?
Sisi tangia tukiwa vijana, shughuli yetu ilikuwa ni kilimo na ufugaji.
Kazi mlikuwa mnafanya nini?
Kati badala ya kujumuika tunarudi nyumbani, tulikuwa tunakaa na wazazi wetu, wanatupa stori ya jinsi tutakapoishi. Sasa hapo tukaendelea kufikia miaka 74 tukahamia vijijini. Tukaendelea na kuishi pamoja na kufungua kilimo. Rais Nyerere akawa sasa anatuhimisha kwamba tuwe na kilimo na ufugaji, na ndio tukaendelea nayo. Kisasi cha sasa hivi ni kisasi ambacho kiko kipaya ambao hakina maadili kwa wazazi. Sasa tungiliendelea, serikali wangeliweza watusaidie, turudi kwenye mfumo ule wa zamani ambao tulianza na wazazi wetu. Sasa hivi vijana hawa wana maadili mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno, kwa sababu wanapiga wazazi, hawasikilizi wazazi.
Na unaona ni asilimia kubwa wanapenda kilimo au wanapenda kazi?
Hawa wa siku hizi hawapendi hivi, hawapendi kilimo kabisa kabisa. Hawapendi kabisa.
Unaona nini wanapenda hasa vijana wa kisasa?
Sasa hivi kuna maneno yanakuja hapa mwisiki, alafu na kunyoa nyoa vipaya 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 nywele hii mbao hata mimi tangia nikiwa kijana sijawahi kuiona.
Kwa hiyo ushauri wako ni nini kwa wazazi na vijana wenyewe?
Ushauri wangu, tungilirudi ile story ya zamani, kukaa na tukae sisi wazazi, tuwashauri wawe na wazazi, tuwafundishe mambo yale ya zamani.
Neno